Ukisoma katika Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza nasema kwamba kwa kila jambo na majira yake na nyakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa matatizo ambayo nakutana nayo, mimi nasema ni kwamba niache,
Mchungaji vipi sasa mchungaji? Si tunafanya maombi au?
shindwa katika jina la Yesu, shindwa katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu ninakemea pepo toka, pepo toka.
Sasa nashindwa vipi sasa mchungaji? Ah, mchungaji bwana. Mchungaji vipi sasa? Sasa unaenda mchungaji sasa ndo nini sasa? Njoo bwana, mimi muumini wako nimekubali tufanye maombi. Mchungaji huyu. Yaani mimi tayari nishapandisha majini yangu nataka moto, wewe ndo unaondoka. Ah, wachungaji wengine kesho rudi tena, nimekukubali mchungaji. Una maombi mazuri, sema sasa unaogopa sana shetani. Mimi nataka uje, yaani mimi uje niletee ule moto fire, wachungaji fire. Katika jina la Yesu fire. Katika jina la Yesu fire ndo nataka mimi. Imani katika Bwana. Kesho rudi tena bwana mchungaji. Niletea maombi, mimi nataka maombi. Mimi nataka moto na unaniletea maombi.
Vipi bwana mtumishi?
Kwema, kwema. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Mbona upo kwenye hali hiyo? Ni hali ambayo sijazoea kukuona nayo.
Ni salama tu. Ni salama tu mtumishi, wala usijali. Unajua hizi kazi zetu hizi zina changamoto sana. Mara nyingine unakutana na mitihani ambayo kwa namna moja ama nyingine inakuwa kama ni kipimo tu cha imani. Lakini wala usijali. Mimi nipo sawa. Nipo sawa tu.
Sasa mbona upo pekupeku, shati umelishika mkononi, umepatwa na nini hasa?
Unajua Mungu huwa anafanya vitu kwa sababu, kwa makusudi maalum. Unaona? Kwa hiyo kuna wakati hata wewe ndugu yangu nakushauri. Unajua unapoingia kwenye habari ya utumishi, shetani na yeye pia anakuwa anakuhitaji. Yaani kipindi Mungu anakutaka wewe na shetani pia anakutaka vile vile. Kwa hiyo kinachotokea ni hekima tu ambayo ndo inatakiwa uitumie hapo ili ujue wapi ambapo ndo sahihi zaidi. Kwa kama ukichagua kuwa upande wa Mungu, wala hakuna ambacho unaweza ukakutana nacho kikakuzidi nguvu, kikakuzidi maarifa yako. Unaona, kwa sababu sisi watumishi tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna roho wawili, kuna Roho Mtakatifu na Roho Mtakabifu. Unaona? Kwa hiyo wewe kama ukijifunza maandiko, Roho Mtakatifu anakuwa karibu na wewe. Na Roho Mtakatifu akiwa karibu na wewe, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikakuzidi nguvu kwa mamlaka ya jina Yesu. Jina Yesu.
Sawa bwana mchungaji.
Usijali, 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 usijali. Unajua ukiwa rohoni kuna matukio ambayo unakutana nayo. Unaona? Nipo kwenye huduma tu. Nipo kwenye huduma tu. Si unajua mtihani nilionao hapa kijijini.
Basi sawa, lakini hii hali si inaonekana si, yani bado yani nakuona hauko sawa kabisa mchungaji. Je, huku umepatwa na nini hasa? Tatizo hasa ni nini yani?
Hapana. Wewe acha tu.
Unajua hizi kazi zina changamoto sana. Hizi kazi zina changamoto. Ila usijali.
Basi sawa, mimi nilikuwepo naelekea huku. Basi naomba tu nikuache ili mimi niendelee na safari yangu.
Hapana, usiniache hapa. Unajua nilikuwa naomba kama kuna uwezekano, kama kuna uwezekano, kwa sababu wewe hapa kwako ni karibu zaidi, nilikuwa naomba unistiri, kama ninaweza nikapata maji ama vyovyote vile itakavyokuwa, ili tu kwa sababu unaona kama mwili wangu una nuksi kwa hapa nilipo mimi kama mtumishi.
Basi hilo halina tatizo, tungeelekea tu nyumbani, maana mi pale nadhani mazingira yangu najua tunavyoishi. Utajistiri tu vya kutosha.
Sawa.
Ni huku, ni huku, ni huku.
Twende.
Pole bwana, maana naelekea changamoto ya kukutana nayo ni kubwa sana.
Unaishi maisha ya dhambi. Hiyo sio aina ya maisha ambayo unatakiwa kuishi. Pamoja na kwamba wewe ni kijana, unaona, lakini ujana bila Yesu ni vitu ambavyo haviwezekani, eh? Unajua ukitembea ndani ya Yesu, kuna maisha ambayo unaweza ukawa unaishi mwenyewe ukaona raha kabisa kuliko hata aina ya maisha ambayo umeyachagua. Nimekuja leo kukupa habari njema tu. Badilika, badilika. Rudi kwa Mungu wako. Omba toba. Ha? Tubu. Unajua sisi binadamu, Biblia inasema ya kwamba tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, maana kweli haipo ndani yetu. Tunatakiwa tutubu kila saa, kila dakika. Sisi kama binadamu tumebeba dhambi, na ndio maana hata Yesu alikuja kwa ajili ya kutuokoa sisi wanadamu, kwa sababu sisi tayari tumesharithi. Unajua dhambi zipo za aina nyingi, ha? Ndio maana unapotubu unatakiwa utubu kwa dhambi, kwa makosa ambayo umeyafanya kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi ni binadamu. Kuna dhambi za kulisi. Yamkini wewe hujatenda dhambi, lakini kuna dhambi ambayo inakusumbua kutoka kwenye ukoo wako. Dhambi zingine tumerithi kutoka kwa watu ambao tayari walishapita, eh? Toka kwenye agano la kale. Kwa hiyo sisi kama binadamu tunatakiwa kila wakati tutubu, tumwangalie Mungu, eh? Tusome neno la Mungu, tuangalie Biblia inasemaje. Tunatakiwa tuishi maisha matakatifu, lakini sio aina ya maisha ambao umeamua kuishi. Ujana bila Yesu sawa sawa na bure. Najisikia sana kuongea na wewe kuhusiana na hili. Natamani sana Roho Mtakatifu akaseme na wewe ndani yako. Kuna nguvu ambayo unaweza ukaipata kupitia maandiko. Haupo peke yako. Labda mimi nikwambie kitu kimoja tu. Chochote ambacho unahitaji kukifahamu, sisi kama binadamu, majibu ya maswali yote ambayo tupo nayo yapo kwenye Biblia. Haijalishi hata kama usomi neno kila siku, lakini ukidhamiria, ukashika tu kitabu kile ukasema, Mungu niongoze, nipe neno kwa ajili ya kusimamia. Ukifungua tu Biblia utakutana na andiko ambalo linahusu kuhusiana na maisha yako, linahusu kuhusiana na majibu ulionayo. Rabasinda rabasaka rabakuri ya bakuri rika robosika rabarinda jina Yesu.
Nisikilize mimi ndugu yangu, maisha ya dhambi sio maisha mazuri. Hakuna ambaye anaijua kesho yake. Sisi wote binadamu hapa hatujakamilika. Na uzuri, Agano Jipya limekuja kwa ajili ya kutusogeza karibu na Mungu. Na ndio maana baada ya Yesu kuondoka alisema hivi, anatuachia Roho Mtakatifu ambaye ndio msaidizi wetu. Unapohitaji kufanya maombi sasa hivi una uwezo wa kufanya maombi popote pale ulipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi wote ni binadamu, tunategemea roho kutoka kwa Mungu. Tuache maisha ya dhambi, uzinzi, roho za uzinzi tunatakiwa tuzikatae kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, twende tu tukaombe toba na rehema. Utasema maneno yangu. Fumba macho na tuombe. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaungama na kutubu dhambi zangu.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninaungama na kutubu mbele zako ee Bwana.
Ninaomba unisamee Mungu,
Ninaomba unisamehe Mungu.
ukanisamee na kunitakasa,
Ukanisamehe na kunitakasa.
ukanisafishe nikawe mweupe kuliko theluji.
Nikawe mweupe kuliko theluji.
Ninakataa kila aina roho ya uzinzi, ninakataa kila aina roho ya uzinzi.
Ninakataa lo.
Acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ninakuja mbele zako saa hizi na nyakati hizi Bwana, ninamleta mikononi mwako mtumishi wako e Mungu, ninaomba ukamuokoe, ninaomba ukamponye. Ninakataa kila aina roho chafu, roho za visasi na malipizi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninakemea na kuharibu, ninasambaratisha kila aina roho ya uzinzi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Asante Yesu. Asante Mungu wa mbinguni, asante Baba Mtakatifu, kwa sababu masikio yako si mazito hata usiweze kusikia, wala macho yako si mazito hata usiweze kutuona. E Mungu, wewe Mungu unayesamehe wote watubao kwa kweli, ukatusamehe Mungu, ukaturehemu na kutusafisha katika jina la Yesu, sema amina.
Amina. Basi baba mtumishi, usijali, ile ni changamoto tu, na pale ni nyumbani. Wewe muda wote nini unakaribishwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana mchungaji, twende tu, huyu achana naye huyu. Kijana ana matatizo sana huyu.
Hapana, Roho wa Mungu hapendi kuona watu wakiwa wanaishi maisha haya.
Usichokijua matatizo ambayo yanamsumbua huyu sio hayo ambayo anahitaji maombi. Mimi nakushauri tu tungeendelea tu na safari yetu.
Hakuna kisichowezekana mbele ya Mungu. Roho Mtakatifu ananionyesha kuna kitu tunatakiwa tufanye kwa ajili yake. Huyu ni kijana mwenzetu, tunatakiwa tumsaidie ili aachane na maisha ya dhambi, maisha ya vifungo alivyo navyo.
Mtumishi, wewe hujui tu kitachokukuta. Huyu mtu sio mtu wa kawaida. Sio ana matatizo ambayo unayafikiria wewe labda anahitaji neno. Huyu ana matatizo mengine tofauti kabisa.
Tangulia we, nenda, mimi acha nifanye huduma. Nenda. Kweli kabisa, Roho Mtakatifu ananiongoza kufanya huduma kwa ajili yake.
Haya, mimi natangulia. Uwe na maombi mema.
Amina, amina mtumishi. Asante sana kwa huduma ndugu. Mungu hapendi kuona watu wakiwa wanaishi katika maisha ya dhambi, katika maisha ya vifungo. Ifikie wakati wewe mwenyewe ukubaliane na hali ya kwamba hayo sio maisha yako. Kuna maisha tena mazuri tu ndani ya Yesu. Changamoto na vitu ambavyo tunaishi navyo ni vitu ambavyo vinatakiwa tuvikatae kama vina mamlaka yoyote yale. Tumepewa mamlaka ya kutawala, sio kutawaliwa.
Ndugu, unatawaliwa na maisha ya dhambi, maisha ya vifungo, maisha ambayo sio mazuri, hayana faida yoyote katika maisha yako. Mimi sikiliza nikwambie habari moja. Mungu wetu ni Mungu wa huruma, ni Mungu anayesamehe. Kama utatubu na kuungama kwa kinywa chako, Mungu hatotazama maisha yako ya nyuma. Mungu ataenda kukusamehe na kukufungulia maisha yako. Ataenda kukutengenezea maisha yako yakawa mazuri zaidi ya unavyotamani. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Roho Mtakatifu yupo pamoja na wewe leo. Roho Mtakatifu anataka kuongoze katika maisha yako. Anataka akufungue katika vifungo ulivyo navyo. Nitaenda kufanya huduma leo kwa ajili yako. Na leo nakutangazia ushindi. Leo nakutangazia uhuru wako. Nakutangazia leo vifunguo vyako. Mungu anaenda kukatakata kila aina ya minyororo uliyokuwa nayo. Mungu anaenda kukatakata na kuharibu, anaenda kusambaratisha kila aina ya takataka, kila aina ya vichafu, kila aina ya bange, roho zilizokukamata zinaenda kukuachia leo. Tunaenda kufanya huduma kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Hakuna maisha ya dhambi tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
We nani? Nakuuliza we nani?
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sio mimi ninayefanya huduma, bali ni Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu anaenda kukufungua, anaenda kukutengeneza katika jina la Yesu. Unatakiwa uachane na maisha ya dhambi. Vifungo ulivyo navyo havina mamlaka katika jina la Yesu, bali ni Mungu wa mbinguni. Baba, katika jina la Yesu tunaenda kuharibu na kusambaratisha kila aina ya roho za bange, roho za uhuni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oae. Oae. Wapadu mikomaa kama nini? Oh. Oae, mazingira yako nipiga piga kelele, mazingira yako yaishe kuanzia leo yani. Afu siku nyingine la mazingira nikuta kwenye stimu zangu afu nakuja kunipiga piga kelele. Mwangalia mazingira yake, ile mazingira mguuni sikae kachuma ule. Ule vipi ule? Mbona piga piga kelele? Kulia poa nini?
Ah, vipi mtumishi? Mbona mbio mbio? Viatu hauna? Imekuwaje?
Salama tu, salama tu. Unajua maswala ya huduma haya, Mungu peke yake ndo ambaye anatenda, sio sisi hapa, eh? Hata kama umeokoka kiasi gani, lakini kila kitu kinaenda sawasawa na vile Mungu ambavyo anahitaji kufanya. Unaona? Kwa hiyo wewe wala usijali, niko sawa na huduma imeenda tu vizuri.
Changamoto za kihuduma ndo upo hivi? Majani. Umepatwa na nini mtumishi?
Ni kwema. Unajua nini? Labda mimi nikueleze habari moja, eh? Mungu anapotaka kutengeneza, anatumia njia ambayo anaona kabisa hii inaweza ikafaa, eh? Kwa namna moja ama nyingine, ukiwa kama mtumishi, kama hujakutana na changamoto zozote zile kwenye utumishi wako, ujue bado hujakomaa kiroho, eh? Kwa sababu changamoto na mitihani ambayo tunakutana nayo kwa habari ya kiimani ndiyo inayotutengeneza na kutuboresha. Inatengeneza uimara na ubora wa imani thabiti ambayo tunatakiwa kutembea nayo kama watumishi wa Mungu. Kwa hiyo we wala usijali. We wala usijali. Na ndio maana hata kwenye maandiko Inatueleza kwamba tunatakiwa tumtegemee Mungu. Tumtegemee Mungu. Hata unapoingia kwenye maombi mara kwa mara unatakiwa uombe, Unamwambia Mungu, teta nao na wanaoteta nasi, pigana nao na wanaopigana nasi, kwa sababu vita yetu si ya damu na nyama, bali ni vita ya kiroho. Unapohitaji Mungu asimame pamoja na wewe, anaenda kusema na watu kwa habari ya kiroho, anaenda kuzungumza na watu kwa habari ya kiroho, na ndio maana tunaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaenda kusema na watu ndani ya moyo. Hata kama mtu hakubaliani na andiko, hakubaliani na neno la Mungu, lakini Roho Mtakatifu anapoenda kusema naye mara kwa mara anaenda kutengeneza ndani yake.
Lakini mtumishi, mimi najua yule kijana nilikwambia, yule kijana ni mtata sana. Yule ana roho mtakabifu, sio mtakatifu. Na ndo nadhani kilichokukuta mtumishi. Nilishakwambia tuondoke, ukakaidi. Watu wengine sio wa kuwapa neno. Tukiwapa neno watu wa design ile mtumishi, tukikutana nao 10 tutang'oka na sisi meno.
Hapana, hapana, hutaki kurudi nyuma kiimani. Unajua Mungu hakuna jambo gumu ambalo yeye labda haliwezi. Kila ambacho unakiona kigumu katika macho yetu sisi kama wanadamu ni kitu chepesi sana kwake Mungu, Na ndio maana hata ukisoma kwenye Biblia, wale Paulo na Sila walipokamatwa wakawekwa gerezani, waliamini kabisa siku moja tu Mungu anaenda kutenda miujiza kwa ajili yao. Wale walienda kumsifu Mungu. Hivi unajua Paulo na Sila walipokuwa gerezani hawakuomba, bali waliimba wakamsifu Mungu mpaka milango ya gereza ikaenda kufunguka. Yaani kwa Mungu ukiwa na imani, ndio maana Biblia yenyewe inasema kwamba ukiwa na imani hata chembe ya mchanga, unao uwezo wa kuamuru mlima ung'oke mahali sehemu fulani, ukaenda kupandika sehemu fulani. Kwa sababu ya nini? Nguvu ya imani. Kwa hiyo tunatakiwa tutembee na imani kwa jina la Yesu. Jina
Amina, amina. Basi naomba na mimi niongoze, niwe na imani, imani inijae. Yani niwe na hiyo ya pili ambayo ulisema niweze kuhamisha labda mlima kutoka hapa niupeleke sehemu nyingine yani.
yote yanawezekana kwa Mungu, yote yanawezekana kwa Mungu. Kwa hiyo hivi vitu vingine ni changamoto tu, tunatakiwa tukomae kiimani. Roho Mtakatifu anaenda kubadilisha vitu kutoka ndani yetu. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo tunatakiwa tujifunze. Na maana Biblia haitakiwi uisome kwa kuikalili tu kwamba kimazoea. Ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi safari yangu ilikopo kule kule ambako mpaka mwanzo kaniomba kwamba unahitaji kwenda nyumbani kujisafisha. Sasa wewe tena njiani ukaniambia unataka kusimama na yule. Yule mimi namjua mtata. Sio yeye.
Bwana, acha bwana mambo yako.
Twende basi.
Twende tuhakikishe tunafanya huduma. Hivi hivi hatutabaki salama, twende.
Lakini sasa kuna watu wa kuwafanyia huduma, sio kila mtu. Watu wengine wana roho mkatabifu, sio mtakatifu.
Hapana, Mungu atatenda. Mimi naamini Mungu atatenda. Mungu ataenda kubadilisha katika hiki kijiji, kila mtu ataokoka kwa jina la Yesu.
Amin. Naona wengine tutakutana nao baada ya sasa kuwapa neno tutaumia mchungaji.
Wewe wala usijali. Sio sisi ambao tunatakiwa kutengeneza, bali ni Mungu peke yake.
Amin. Angalia miba. Wewe kwenye hilo swala wewe endelea kuniongoza. Nadhani mwenyewe unajua uliponitoa. Ili imani yangu mimi ikue, inahitaji muongozo wako, wewe ndio wa kuniongoza mimi. Kwa hiyo utaponiona nateleza au naenda sipo, nahitaji uniongoze, nahitaji imani yangu ikue kweli. Kwa hiyo wewe ndo mimi mwalimu wangu. Kwa hiyo usiogope kuniongoza katika njia ambayo imenyoka.
Bwana Kalika, hilo wala usijali. Wewe hilo usijali hata kidogo. Unajua kwa habari ya utumishi tuna vitu vingi ambavyo tunakutana navyo, lakini vyote vinakuwa tu sehemu ya kutukomaza kiimani. Kwa hiyo kimsingi hatutakiwi kurudi nyuma kiimani. Natakiwa tuwe bora, tupambanie Kile ambacho Mungu ametuongoza kwa namna moja ama nyingine.
Mimi hilo nitalifanyia kazi, nitajitahidi nisirudi kule ambako nimetoka. Zaidi zaidi nataka nipambane imani yangu ikue. Niwe na imani zaidi, yani Roho Mtakatifu aniingie ndani yangu. Avunje vunje nguvu zote ambazo ziko za giza. Sihitaji kurudi maisha yale ambayo nilikuwa. Maana sasa hivi najisikia mwenye amani tofauti na nilivyokuwa naishi mwanzo.
Hilo wala ondoa shaka, tuendelee kuomba, tusiache kuomba, maana vita yetu si ya damu na nyama, bali ni vita ya kiroho.
Ila kuna jambo moja mtumishi, usisahau.
Naam.
Usisahau ile Biblia kuipitia. Maana nahitaji nione baadhi ya maneno ambayo yapo ndani ya Bible. Kwa hiyo usisahau kuipitia.
Amina. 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 Ubarikiwe. Asante sana kwa kunikumbusha.
Sasa mimi niko naenda hivi. Kwa hiyo
Kama Mungu atatubariki, nafikiri tutaonana tena wakati mwingine.
haya bana.
Haya, bye.
Bwana mchungaji, habari za leo?
Salama. Bwana Yesu asifiwe.
Fresh.
Samani imekuwa ni kama muujiza mimi kuonana na wewe hapa. Nilikuwa na ombi moja. Nilisahau Biblia yangu. Kwa hiyo nilikuwa naihitaji.
Umeacha Biblia yako kwangu eh?
Ni kwamba hujaiona?
Ah, nimeiona, nimekuhifadhia vizuri bwana mchungaji. Na kiukweli nilikuwa nakutafuta ili niweze nikupatia mzigo wako, lakini imekuwa vizuri. Basi tuelekee nyumbani ukachukue Biblia yako.
Umesikia? Unajua ni mara kadhaa ambazo mimi nimekuja pale nyumbani kwako kwa lengo la kufuata hiyo Biblia yangu, lakini sijafanikiwa kuonana na wewe. Yaani sijafanikiwa kuonana na mtu. Hivi pale kwako unaishi na nani? Kwa sababu mara zote ambazo mimi nimekuja sijafanikiwa kuonana na mtu yoyote yule. Sasa nilikuwa na ombi moja. Kama kuna mtu ambaye anashinda pale, nilikuwa naomba umwachie tu, alafu nitatafuta wakati nitakuja kuipitia tu, wala usijali.
Bwana mchungaji, wewe muoga sana. Sasa wewe unachotaka Biblia, unataka mtu? Kuwa na imani bwana. Mimi ni muumini wako, yaani katika waumini wako ambao ni waaminifu, wapenda neno la Bwana, mimi ni mmoja wapo. Kiukweli mimi nakusikiliza sana na ninapenda sana neno lako. Kwa hiyo kuwa na amani, twende bwana.
Ngoja. Unajua nini mtumishi? Mtumishi, dada. Unajua kwa kila jambo kuna majira yake. Kila kitu kinatokea kwa sababu. Unajua wakati wa Mungu ndo anajua majira na saa. Hata ukisoma kwenye Biblia, kwenye kile kitabu cha Mhubiri sura ya 3, maandiko yanasema kwa kila jambo kuna majira yake na nyakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kwa hiyo mimi hata kuonana na wewe hapa, nina uhakika ni mpango wa Mungu, ni wakati sahihi kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kama kuna uwezekano ungemwachia mtu, alafu Mungu atakaponiongoza wakati sahihi, mimi nina uhakika nitaipata tu Biblia. Lakini sio kwa kwenda mimi na wewe.
Tatizo lako unaongea sana. Yaani tatizo lako wewe unaongea sana. Twende ukachukue Biblia yako. Kwani tatizo lako wapi? Unaniogopa nini kwani? Kwani mimi nang'ata na meno au?
Sasa umesikia mtumishi? Nani? Umesikia dada? Mimi nafikiri nitaipitia. Wala usijali, kuwa na amani. Lakini nina usijali, usijali, usijali.
Tulia basi, mbona mbwembwe nyingi?
Usijali. Usijali.
Mchungaji. Sasa mwanaume kweli wewe? Yaani mimi Mwenzio inshallah vyuka, neno la Bwana lishanikolea. Ah, mchungaji. Mchungaji utaniua. Unajua mwenzio ndo nishapenda hivyo mchungaji. Kwani mimi nina kasoro gani yani hivi? Mimi nina kasoro gani? Mimi si mwanamke tu kama wanawake wengine. Mimi nina kasoro gani? Sema fresh ataingia tu katika 18. Mwanangu ameyeyushu sana. Asa hizo habari gani unazileta hapa eh? Yaani unanihubiria mimi yani ndo nini yani? Mchungaji Nukta kashakuharibu. Ah, hii hatari.
Sio hivyo mwanangu, ujue hii dunia si tunapita tu. Mimi mchungaji kaja kanitemea neno, kweli nimekaa nimefikiria vile vitu ninavyofanya sivyo, inabidi tubadilike.
Ah, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba zile unazonitumaga zile sasa hivi zimekata yani.
Mi basi tena, yani ikiwezekana sasa hivi nitamfuata tu mchungaji nimpange kama vipi afungua kanisa nini, mimi msaidizi wake. Inabidi tubadilike. Yaani wewe jiangalie jinsi ulivyo. Yaani wewe unalipa. Yaani hapo ukichange tu kidogo. Yaani hata miezi miwili hauchukui ndoa hiyo. Lakini yani ulivyojiweka yani ile sometimes ndio maana ile yani unahangaika.
Kweli shetani kawa malaika. Yaani mwanangu umekaa kabisa yani unanishauri ujinga kama huo. Alafu mimi unavyoniona mimi nina ujana gani? Eh? Wewe labda nikuulize mimi katika hiki kitaa chote hiki. Ushawahi kuniona mimi na mwanaume? Eh? Sio kutokana na hivi nilivyo, yani ninavyojieka kama tattoo nini. Mwanaume anayetaka kuwa na mimi awe mwanaume kweli, yani ajipange. Alafu huwezi ukakaa hapa eti ukaniambia oh mimi niache sijui niache ujana, ujana, ujana gani? Alafu mimi level hizi, yani level hizi mimi ndo wakati wangu. Kuna niambia niache ujana ndugu yangu hata miaka 25 bado. Ujana gani sasa niache mimi? Mi bado sijala mambo yangu. Kwanza nataka niangalie ile wale watu wanavyochizika, wanachizikaje, nataka nione pale kati kuna nini. Anaambia niache ujana mimi wakati hata Maria haijatoka mwanangu. Vipi mwanangu, mbona niletea mieyusho?
Sasa iko kitu ambacho umekiongelea sasa ndo kizuri zaidi.
Yaani kifupi mwanangu, siwezi nikawa na mshikaji kama wewe. Yaani kama bangi nilizovuta unaona kama zote umeshaziyeyusha, yaani zote zimeshatoka. Sikiliza mwanangu, wewe kama utakuwa na itikadi hizo mimi sasa hivi nitakukataa. Nikupange tu ukweli. Kama utaendelea na itikadi hizo mimi sasa hivi nitakukataa. Mimi marafiki wa sabato masabato, mimi si wa mind wala nini. Fresh, jipange upya mwanangu. Kama kweli una sawa mwanangu. Ila mwanangu vile vitu sio poa. Yaani mimi sitaki kuamini unaonihubiria hapa. Yaani wewe Kaleka, wewe ndio umebadilika kiasi hicho mwanangu. Wewe yule mchungaji kakutekateka vipi yani? Eh? Kwa sababu Kaleka ninayemfahamu mimi sio huyu ambaye namuona mbele ya macho yangu hapa. Kaleka umeacha kabisa kila kitu, yani umebadilika. Kila ukikutana na mimi neno la Mungu, kila ukikutana na mimi Yesu sijui kafanyaje, kila ukikutana na mimi oh Maria sijui nini. Mwanangu mbona hivyo mwanangu? Yaani sikuelewi kabisa.
Roho Mtakatifu ananiongoza vyema ndani yangu. Mimi nashangaa wewe tutaki kumpokea. Mi imani ya mchungaji kanijaza imani, imani imejaa. Nimeamua kubadilika. Haya maisha tunayoishi sio, tunapita tu hapa duniani. Badilika na wewe damu yangu. Kama mimi mchizi wako nilikuwa vile, sasa hivi nimebadilika. Wewe kipi kinakuia ugumu kubadilika?
Sikiliza mwanangu, tuachane na hayo. Unajua mimi sasa hivi yani najikuta yani sijielewi elewi yani tu nilivyo. Yaani naona kama moyo wangu kuna kitu ambacho kimeingia. Da!
Hicho kitu sijawahi kuwa nacho, yani toka nianze, yani ukuaji wangu wote sijawahi kuiona hiyo hali. Sasa labda mwanangu damu, inawezekana labda kuna kitu ukanishauri nifanyeje, yani hiyo hali initoke.
Inawezekana neno kidogo linakuingia mdogo mdogo, tunapokutana nini kidogo na wewe imani inaanza kujaa au?
Unaita mieyusho sasa mshikaji wangu. Neno vipi sasa? Mimi nani kakwambia mimi nimebadilika au unataka kubadilika mwanangu? Mbona unaingiza vitu sivyo? Sikiliza. Mimi kuna mtoto wa mtu nishampenda yani. Yaani ile sielewi, yani sielewi, yani nimevurugwa, naona kama yani natoka kwenye mstari wangu, yani nashindwa kufanya mambo yangu ya muhimu kwa ajili ya huyo mtoto wa mtu. Alafu yani kila nikitaka kumweka katika 18 zangu yani ananichomoka. Kila nikitaka kumweka kwenye 18 zangu ananichomoka. Yaani hata sielewi nifanyeje mwanangu. Mimi ndo nishafeli yani. Mimi ndo nishakufa yani hata sielewi kwa ule mtoto.
Mi nilizani imani imeanza kuingia na wewe neno la Bwana linakuingia. Mara kumbe kuna mtoto wa mtu sijui umempenda. Sasa wewe damu yangu, wewe ndo unatakiwa upendwe. Yaani wewe tena unampenda mtu. Yaani mtu anatakiwa aanze yeye kukupenda wewe.
Sikiliza mwanangu. Wewe mchungaji wako si umesema ana imani?
Sana tu. Wewe ni mpaka mwenyewe imani imeniingia sasa hivi nishabadilika.
Naona kaifanya kazi ya Bwana. Sasa sikia. Kama mchungaji wako ana imani, basi mwambie afuate Biblia yake kwangu.
Bible ya mtumishi ipo nyumbani kwako? Imefikaje fikaje?
Kuna siku alikuja kufanya maombi, sasa sijui kilimkuta nini, akaiacha, nahisi alisahau. Maombi yalimkolea sana. Sasa ile Biblia mimi mule ndani naona kama inanichanganya tu. Yeye mwambie aje afuate Biblia yake kama kweli ana imani.
Sasa wewe hapa mimi hivi tu nakugusia nani habari za neno unazila kama hivyo. Huo mchungaji mlianzaje anzaje mpaka Biblia yake ikawa ipo kwako wewe?
Kwani mwanangu, mbona unataka kuchimbua yalofichika mwanangu? Kwani hapo kitu kigumu nini? Yani kumfuata kumwambia aje achukue Biblia yake. Wewe kinachokupa ugumu kitu gani? Au kama huwezi kumfikishia ujumbe niambie.
Poa, mi nitamfikishia taarifa tu kwamba si nimfikishie tu kwamba afate Biblia yake kwako.
Mfuate mwambie aje achukue Biblia yake. Bila hivyo mimi nitaichoma moto. Mimi sitaki mambo ya kijingajinga ndani kwangu.
Damu yangu sasa unataka kuokota makopo sasa. Oh, umemwona nani anachoma kitabu cha Mungu moto? Nani?
Mwanangu muuni wala haelewi. Yaani muuni haelewi Biblia wala Qur'ani. Yaani haelewi hizo. Wewe umemuona nani mtu kaka wachizi kwa sababu ya kuchoma Biblia mwanangu? Wewe unajua uchizi unataka kukuingia wewe. Wewe msilangu wa kuwa na imani kama hizo mwanangu, eti ukichoma Biblia unakuwa chizi. Wewe umemuona nani kawa chizi kwa sababu ya kuchoma Biblia? Hayo maandiko tu. Na hayo maandiko ameandika binadamu, hajaandika huyo Yesu wala mtume. Mnakaa mnaongopewa ongopewa, sijui maandiko, sijui kufanyaje, sijui kufanyaje. Hao wameandika watu kama watu wengine tu. We vipi mwanangu unanikunguzua hapa? Wewe umedanganywa na mchungaji wako na mimi unataka kuniongopea hapa.
Ameisha. Mi nitampa taarifa zake. Nitamwambia aje kufuata Bible yake. Tuongee habari zingine bwana, achana na hizo. Ila lakini ndio hivyo mchizi wangu. Roho Mtakatifu ujue anakuhitaji. Haya maisha duniani tunapita tu. Wewe usinione mimi labda ile kama nakuektia yani. Mwenzako neno limeniingia yani. Haya maisha si hapa tunapita. Huko tutaenda kukutana, tutaulizwa tuliwafanya duniani, unakuta yote mwanangu ya ovyo. Badilika mchizi wangu.
Haki ya Mungu mwanangu, wewe mambo mengi kishenzi. Fresh basi, mimi naenda kwanza home hapo kwanza nikafanya mambo yangu, maana naona kama tumbo langu silielewi. Kuna vitu vyangu nataka nikaviweke sawa.
Sasa ndio mambo ya maana. Kama michakato ya tumbo nini? Kiwa fresh mwenyewe ni stue.
Kavu kweli wewe. Wewe ushakuwa mlokole, kana ulokole wako.
Yaani mwanangu kisa neno tu limeniingia sasa hivi ndo nitaki yani. Michakato ya nani ya kurekebisha tumbo nini unarekebisha peke yako. Poa, mimi nitakaa ndani tu nitapiga maombi nini mpaka chakula kitakuja. Hizo depo nazoletea sizo lakini. Maana tangu siku ile nilipokukuta na nguo zako mkononi upo tumbo wazi, mpaka leo hii sijakuona na Biblia yako. Je, umeiacha wapi?
Ni mitihani tu ya hapa na pale.
Hivi mtumishi kweli una imani kabisa?
Mimi nina imani. Mimi namwamini Mungu, Mungu aliye hai.
Hiki ambacho naenda kukwambia ukikitekeleza basi nitajua imani yako kweli imeshiba. Kama ya wale nani wale
Paulo na Sila.
Paulo na Sila walikuwa na imani mpaka milango ya gereza ikafunguka. Ni hivi, yule msichana ambaye umeacha Biblia yako kwake, mimi amenifuata. Ameniambia nikufikishie ujumbe kwamba ukachukue Biblia yako.
Tatizo sadaka. Mtumishi, tutaenda hata kununua Biblia nyingine kwa ajili ya huduma. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu wengi sana wanafeli kwa habari ya utumishi, kwa sababu unajua kuna baadhi ya vitu ukisema uviendee kichwa kichwa, Biblia yenyewe kuna mara inakukataa. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ninachokifanya mimi natumia maarifa, sio habari ya utumishi tu. Tunatakiwa tuwe na maarifa sisi kama watumishi wa Mungu, ili tubaki kuishi na kutembea ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama kuipata tutaipata, kwa sababu neno la Mungu haliendi bure. Neno la Mungu halipotei kizembe.
Wewe hautoifuata, unasubiria sadaka ukanunue nyingine.
Hapana, nitamsikiliza Roho Mtakatifu vile atakavyoniongoza. Hapa katikati nimekuwa tu na huduma nyingi nyingi, lakini kama swala la kuipata nitaipata. Naogopa sana kukuagiza kwa sababu Biblia yenyewe pia itanikataa. Kwenye Yeremia kule kunaeleza kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Ninachokijua mimi ninaye Mungu wa mbinguni. Roho Mtakatifu anasema na mimi. Na maana sitaki kumwagiza mtu yeyote. Ni sawa ndio, lakini sasa kama Mungu ameamua kwamba abaki nayo Biblia, inawezekana kuna kusudi maalum ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili ya yule dada.
Hapo hapo sasa. Mimi bwana, kama sasa hivi unakuja unanipa neno pasi na Biblia, mimi hapana. Kwa sababu mimi nataka unipe neno, unanifunulia, unaniambia bwana, ili nipate kumeza na mimi imani inijae. Sasa wewe kama hutoifuata ile Biblia, kwanza tu nikupe na taarifa zingine. Kasema ukichelewa kuifuata ataitia moto. Na kitabu cha Mungu kitiwa moto itakuwaje?
Jesus.
Kwa hiyo mimi sasa hivi nataka ushahidi. Yaani unaponipa neno unaniambia kabisa ili hapa limeandikwa, naona kweli kumbe kwenye kitabu cha Mungu yameandikwa haya maneno. Na mimi imani inapata kujaa. Siku ya siku huwezi jua, maana si wanaume. Unaweza kujikuta upo gerezani afu imani yako ndogo, milango ya gereza ikashindwa kufunguka.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Tuendelee kuomba.
Mimi bwana, swala la kuomba sasa hivi pasi na kitabu chenyewe kwanza naona kwanza kama umenitoa sehemu ambayo ilikuwa ipo vizuri, sasa hivi unaleta sehemu. Kwanza wewe ilikuwaje kwaje mpaka chumbani kwa yule mwanamke? Maombi hayo maombi gani haya? Mchungaji wewe unajua mimi sasa hivi imani yenyewe sasa ishaanza kushuka. Kadivo mwenyewe nitarudi zangu kule kwenye enzi zangu zile. Ana sikuelewelewi tu. Imani unataka kunijaza mimi imani, wewe mwenyewe imani yako yenyewe naona kama ndogo. Biblia, ndio maana siku ile tumbo wazi nini, Biblia hauna, viatu hauna. Mtumishi vipi? Mimi bwana nenda kwanza kachukue ile nani afu ndo tuje kujazana imani, lakini kama hivyo mimi sasa hivi sikuelewi. Mimi nitarudia maisha yangu yale, naona wananizingua.
Nimekuita hapa kwa lengo moja tu. Unajua habari ya utumishi sio swala jepesi. Unapoamua kuishi maisha ya kiutumishi, maana yake umekubaliana na kuachana na maisha ya dhambi. Unatakiwa kuishi maisha matakatifu. Hicho ndicho ninachokifanya mimi.
Watu wanatarajia kujifunza vingi sana kutoka kwetu sisi watumishi. Na ndio maana kama mtumishi unatakiwa kutengeneza kuanzia maisha yako, mfumo wa maisha jinsi ulivyo na mambo mengine. Hicho ndicho ninachokifanya mimi hapa kijijini. Sasa nimehitaji kuzungumza na wewe leo kwa sababu kuna jambo moja ambalo mimi binafsi linanifanya niingie unyonge. Linaniumiza sana kama mtumishi wa Mungu. Unajua, sipendi ninaposikia habari ukizungumza kuhusu mimi, tena kwa kusema kwamba eti mimi naogopa kuja kuchukua Biblia nyumbani kwako. Hivyo unajua vinaongeleka vingapi? Watu wanatengeneza kitu kupitia maelezo hayo, wakati ukweli halisi wewe mwenyewe ndo unaujua. Sasa mimi kwa namna moja ama nyingine inanirudisha nyuma kiimani, inanirudisha nyuma kihuduma. Watu hawatazami kama unavyozungumza wewe. Watu kuna kitu wanatengeneza kulingana na mfumo wenyewe wa maisha jinsi ulivyo. Sasa mimi nikuombe tu, nimeona bora nikutafute kwa lengo la kukueleza hili. At least basi ujue uzito wa aina ya maisha ambao mimi nimechagua kuwa nayo. Sipendi, najisikia vibaya sana. Kwa sitamani kuendelea kusikia hii habari ikiendelea tena kwa watu wengine, wengine na wengine tena. Kwa sababu watu wengi wanahitaji kufunguliwa. Najua nina kazi nzito sana mimi kama mchungaji wa kijiji. Nina kazi kubwa sana hapa kijijini. Lakini sasa natakiwa niwe na mazingira ambayo kweli yanaruhusu hilo. Lakini sio kwa haya ambayo yanaendelea. Kwa mimi ni kuombe tu dada, kwa hekima tu. Na kuomba basi sitamani uendelee kuzungumza kuhusiana na hili. Tafadhali.
Bwana mchungaji,
Naam.
kiukweli nimekuwa mkosefu sana kwako. Nafsi yangu inanisuta sana. Unajua wanadamu tumetawaliwa sana na shetani. Shetani anachukua sana nguvu zetu, anachukua sana akili zetu, anatutawala akili zetu ili mradi tusijue kama kuna Mungu. Lakini kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu ya kuwaweka watu kama nyie ambao mnaweza kutubadilisha roho, tukatoka kwenye ushetani na tukarudi katika Mungu. Kiukweli mchungaji, nikutake radhi, maana nilichokifanya ni ushetani. Sidhani kama mtu na akili zake za kawaida mwenye hofu ya Mungu anaweza akafanya vitendo kama vile. Mimi ni kuahidi kitu. Nashukuru Mwenyezi Mungu ameushitua moyo wangu. Nimebadilika kidogo. Na imani kwamba ninapozidi kukaa na wewe na kupata neno la Mungu, moyo wangu utazidi kubadilika zaidi na zaidi na zaidi. Nitakuwa mtu mwema na imani. Lakini mimi kuanzia leo ni kuahidi tu, sitoweza tena kusema kitu chochote kinachohusiana na kilichotokea siku ile. Na kuahidi mimi nitabadilika, nitaendelea kubadilika. Ninachokuomba bwana mchungaji, usichoke kunipa neno la Mungu. Usichoke kunitembelea. Nahitaji msaada wa hali ya juu. Nahitaji kutoka huu upande ambao nipo, niende upande ulio mwema. Mimi mchungaji ni mwanamke ambaye sina kasoro ya kushindwa kupata mwanaume. Lakini tu kutokana na ninavyojiweka, ndio maana siwezi nikapata mwanaume sahihi. Lakini nimeona nitakaporudi kwa Mungu, ninaweza nikapata chaguo sahihi la maisha yangu.
Na kuahidi nitabadilika, nitabadilika namna ya mavazi, nitabadilika na moyo wangu. Naamini nitakuwa mwanamke mzuri na nitakuwa mwanamke bora. Ninaomba usichoke kuniombea mchungaji.
Amina, amina. Ubarikiwe sana. Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana. Lakini mimi nilihitaji kuzungumza na wewe kuhusiana na hichi ambacho nimetoka kukueleza. Kama kweli umebadilika, kama kweli umeamua kuachana na maisha ya dhambi, unahitaji kuishi maisha matakatifu, basi utanitafuta kwa wakati wako. Lakini hutakiwi kurudi nyuma kiimani. Hivyo ndivyo inavyotakiwa tuishi.
Sawa bwana mchungaji, mimi nimekuelewa.
Shukrani.
Bwana mchungaji.
Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Bwana mchungaji, bora nimekuona. Kwanza naomba niombe samahani kuhusu yale mambo ya nyuma ambayo yametokea. Sisi ni binadamu na binadamu hatujakamilika, lazima tuwe na mapungufu. Pia kitu kingine mchungaji, mimi nilikuwa na shida. Nilikuwa na ndugu yangu pale nyumbani, kiukweli hayupo sawa. Nimejaribu kuzunguka kufuata matibabu yote, lakini naona bado hajakaa sawa. Kwa hiyo nikapata wazo kwamba nikimwona mchungaji wangu labda akipata maombi mdogo wangu atakuwa kidogo na uafadhali. Maana kiukweli ile hali mimi inaniogopesha na inanizoofisha sana. Kila siku zinavyozidi kwenda mdogo wangu anapata kuharibikiwa, anaharibikiwa sana. Yaani kiukweli ni jambo ambalo linanitia simanzi, yaani sina amani na hilo. Kwa mchungaji, naomba labda wewe ukienda kumpa maombi pale, labda Mwenyezi Mungu anaweza akashusha neema yake.
Amina, amina. Amina. Kwanza kabisa nikupongeze kwa sababu umewaza vyema. Na mimi nikwambie tu kitu kimoja. Ashukuriwe sana Mungu wa mbinguni ambaye ameweza kutengeneza mabadiliko ndani yako. Sio wewe wala mimi ambaye amehusika katika hili, bali ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana, nimependa kwa sababu naona vile Mungu anavyoonyesha uweza wake. Na nikwambie tu Mungu anakupenda sana ndugu. Mungu anakupenda sana. Katika hilo wala halina shaka. Kuhusu huyo ndugu yako ana tatizo gani kwanza? Anaumwa na amepata na shida gani?
Kiukweli ni mambo tu ya kidunia. Ni mtu ambaye ameshikwa sana na mambo ya kidunia. Kiukweli mchungaji, hata nikikueleza inasikitisha sana. Yaani naomba, naomba, naomba mdogo wangu ili aweze kupata nafuu. Maana ile hali kiukweli, mambo ambayo anayafanya hayampendezi hata Mungu, hata wanadamu wenyewe hayapendezi. Kwa anapoendelea kufanya vile vitu itampelekea hata yeye kufa kabla siku zake. Kiukweli naogopa sana, lakini kitu kingine mchungaji, niko chini ya miguu yako. Na kuomba sana tuongozane, uende ukamwombee mdogo wangu, labda atapata uafadhali. Mimi mwenyewe sina imani, sina amani nikikaa, nashindwa hata kufanya ibada zangu kwa sababu nina mambo mawili mawili ya kufikiria kichwani. Kwa akiwa sawa, hata mimi mwenyewe pia nitakuwa katika mstari wa kumwabudu Mola wangu.
Yes. Thank you Jesus. Mungu anapoamua kutengeneza, anatengeneza sio kwa udogo, anatengeneza kwa kiasi kikubwa sana. Mimi nikwambie tu habari moja. Ndugu yako anaenda kupata uponyaji leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa gharama yoyote ile. Unajua Mungu yupo kwa ajili yetu. Mungu anatupenda sana. Na kikubwa labda mimi nikwambie, kikubwa ni imani tu. Unatakiwa kuwa na imani. Imani japo hata kidogo tu hivyo, ukiwa nayo tu hiyo basi inatosha kabisa kufanya mabadiliko. Kwa sababu wapo ambao walifanikiwa kuonana na Yesu Kristo moja kwa moja, lakini imani yao ndio iliyowaponya. Kuna watu ambao walikuwa na matatizo, vipofu walifunguliwa kwa sababu ya kuona kwao, kwa sababu ya imani yao.
Mungu alisema unataka nikufanyie nini? Akasema nipate kupona. Mama mmoja alikuwa anaumwa ukoma, alikuwa ameugua ukoma miaka 8. Yesu akamuuliza unataka nikufanyie nini? Akasema nipate kupona. Yesu akasema kwamba imani yako imekuponya. Kwa hiyo imani ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi ninachokwambia kwamba hakuna jambo gumu ambalo Mungu hawezi kulifanya. Ndugu yako anaenda kupata mabadiliko na kila kitu kitaenda kuwa sawa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wala tusipoteze muda. Ni kweli nilikuwa na ratiba mahala, lakini twende tukafanye huduma.
Sawa.
Amina.
Nashukuru sana. Ni huku.
Ni huku? Amina. I say ubarikiwe sana.
Nitashukuru sana mchungaji kama mdogo wangu atakuwa sawa.
Amina.
Karibu bwana mchungaji.
Asante sana.
Aya. Da. Mchungaji, huyo mdogo wangu anakaa hapa. Lakini ninavyoona hapa kama askari kasimama mlangoni, itakuwa labda ameenda katika mizunguko yake. Sasa sijui tuondoke turudi baadaye.
Hapana, hatutakiwi kuondoka. Unajua Mungu anatenda kazi kwa wakati. Kila jambo ambalo unalifanya au tunayafanya, Mungu anafanya kwa wakati. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tayari alishaandaa hii ratiba. Ni lazima tufanye huduma hata kama yeye hayupo.
Sasa tutafanyaje maombi mchungaji? Kwa sababu muhusika mwenyewe ndo kama hivyo hayupo. Hayo maombezi yatakoleaje sasa?
Hilo halina shida kwa sababu Mungu yeye ndio mratibu wa kila kitu. Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani yetu, sio swala la mtu kuwepo au kutoka, kwa sababu hapa ni mahala pake. Tukiacha upako hapa sana, wakati wowote ule unakuwa unazunguka, Mungu anaenda kumtengeneza taratibu taratibu. Kwa hiyo wewe wala usijali, tunaenda kuomba kwa jina la Yesu na mabadiliko ataenda kutokea tena siku ya leo katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako saa hizi na nyakati hizi. Tunakamata hii sehemu Mungu. Tunaenda kumkamata yule ambaye anahusika katika mazingira haya. Tazama Mungu familia yao. Tazama Mungu vifungo walivyo navyo. Unaenda kuvifungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunahitaji mabadiliko. Tunahitaji mabadiliko katika jina la Yesu. Tunakemea na kuharibu. Tunasambaratisha kila aina ya takataka. Kila aina ya takataka. Naenda kusambaratisha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao. Anaenda kupokea uponyaji popote pale alipo. Mungu anaenda kuonyesha mkono wake. Mungu anaenda kunyoosha mkono wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aina ya takataka tunaikomboa ardhi hii kwa jina la Yesu. Mabadiliko yanaenda kufanyika ndani yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anaenda kupokea uponyaji.
Sister huyu nani?
Asante Yesu.
Huyu ni mchungaji. Tumekuja hapa ndo hatujakukuta. Lakini sasa imekuwa vizuri umekuja hapa. Tuendelee na maombi. Mchungaji,
Naam.
huyu ndo mdogo wangu, ana mapepo mengi sana. Tuendelee tu na maombi.
Inakuwaje?
Ah, njoo niombee hapa. Njoo niombee. Hapa kama baridi kama jao hapa njoo geto. Njoo niombee geto. Fungo hii hapa.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina.
Wae. Vipi? Mbona piga piga kelele? Wewe unaweza kuombea watu, njoo niombee sasa. Oa. Njoo niombee.
Mungu anafanya taratibu. Mungu anafanya miujiza taratibu. Tuwe na imani tu.
Sikia.
Kama mazingira umeshinda kuniombea jichenge. Kama unahitaji kuniombea njoo niombee. Njoo niombee. Alafu sister, usiletee mambo tu ajabu ajabu kama wale hapa magetoni kwangu ujue. Letea watu wengine sio kama watu kama wale wale. Wewe unaletea mtu gani yule? Kwanza sister, nani kakwambia mimi na mapepo mpaka nilete mimi mchungaji kama hii?
Lakini ni kwa usalama wako mdogo wangu. Mimi sidhani kama nimefanya kosa.
Kwa usalama gani yani? Haya, mwambie aje kuna nini sasa, mwambie aje.
Mchungaji, njoo muombee basi.
Usubiria wewe, mwache.
Yaani kiukweli umeitoa imani yangu sana. Kwa sababu ni mchungaji ambaye nilikutegemea kwamba ikifika pale mdogo wangu atapata ukombozi kutoka kwako. Lakini nilivyodhani sivyo. Kwa nini umeshindwa kufanya maombi? Na ulinithibitishia kabisa kwamba mdogo wangu atapata ukombozi kutoka kwako. Ilikuwaje bwana mchungaji kukimbia na kuniacha mimi pale?
Mimi labda nikwambie tu kitu. Najua kama mimi nimeteleza kama mtumishi wa Mungu kwa sababu ya kilichotokea. Lakini mimi nikwambie kitu, hakuna jambo gumu ambalo Mungu yeye haliwezi. Kila kitu kinawezekana mbele zake. Hatutaki kuacha kuomba. Mimi bado naendelea kuomba kwa ajili ile. No. Na usichokijua, mimi huyu mdogo wako, hii sio mara yangu ya kwanza kuonana naye. Niliwahi kukutana naye sehemu, alikuwa na yule nani yule Kaleka sijui anaitwa sijui nani. Alinikataza sana, lakini mimi nilisikia ndani yangu Roho Mtakatifu akisema na mimi kwa ajili ya mdogo wako. Kweli nikafanya naye ibada, lakini kilichotokea Mungu peke yake ndo anajua. Kwa hiyo kilichotokea pale ni kwamba hivi mimi yani baada ya kumuona nikajikuta ile hali ya kibinadamu ndo inayonitawala. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kweli mimi nimeteleza kama mtumishi wa Mungu, sikutakiwa kufanya kile ambacho nimekifanya. Unaona? Kwa hiyo lakini sio sababu ya kusema kwamba labda Mungu hawezi kufanya chochote. Anaweza. Mabadiliko yapo. Na mimi nakuahidi kitu kimoja. Mabadiliko yataenda kutokea kwa sababu mimi leo nipo kwenye toba. Lakini kuanzia kesho nataka niingie kwenye maombi kwa ajili ya mdogo wako. Naenda kufunga tatu kavu, tatu kavu, kwa sababu maandiko yanasema mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo hatutakiwi kutazama vitu katika hali ya kibinadamu. Tunatakiwa tumwachie Mungu.
Unajua mchungaji, hata sielewi yani unachozungumza ni kitu gani. Sasa kama wewe mtu wa imani, kama wewe mtu ambaye uko karibu na Mungu, unamkimbia mgonjwa wako. Mimi mtu ambaye sionani na Mungu, siongei na Mungu, nitafanyaje? Nilikutegemea wewe mchungaji. Haya sasa hivi unaniambia wewe mambo mengine mpaka ufunge na kuswali. Basi ungesema nifunge kama wiki, mwezi na niswali, ungeniambia nikajua mwenyewe najipangaje. Sasa tumeenda pale tena umetishiwa kidogo umekimbia. Kama wewe tu mtumishi wa Mungu umeshindwa kuwa na imani, je, mimi mtu ambaye sina hili wala lile nitakuwa na imani? Unatufunza nini sisi waumini wako? Yaani nakuona kabisa ni ulitoka kabisa katika imani yako kabisa, ulitoka. Kwa sababu mimi nilikuwa nakutegemea wewe. Mwisho wa siku yani sijaelewa. Na mimi nisingekimbia pale, yule mdogo wangu angeng'oa meno, mimi namjua.
Nikajua labda utamlegeza legeza kwa neno lako mwenyewe unaosema neno sijui la Mungu sijui kufanyaje. Mwisho wa siku umefanya nini pale? Sasa kwa hicho tu ulichokifanya mimi utaniambia kwamba nitoke huku nilipo nije sehemu yako? Je, unataka nikufuate wewe na mimi nikimbie matatizo kama wewe? Alafu unaniambia kwamba niwe na imani. Wewe mbona umeshindwa kuwa na imani pale? Hivi labda nikuulize swali bwana mchungaji. Hiyo imani ambayo unaizungumzia wewe, kwa mfano njaa inakuuma, utapika chakula ule au utaomba na kusali ili tumbo lako lijae?
Maandiko yanasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Unajua, mimi nataka nikuelekeze kitu. Sisi kama binadamu tuna mapungufu mengi sana. Hutakiwi kuangalia matendo yangu, hutakiwi kuniangalia mimi kama mchungaji. Imani inabidi tuielekeze kwa Mungu Baba wa mbinguni. Yeye ndio anayeweza kufanya jambo lolote lile, kwa sababu hakuna kitu kigumu ambacho Mungu yeye kwake hakiwezi. Kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa na hichi ninachokisema kwa kilichotokea, kwa sababu mimi mwenyewe najua kabisa kama nimekosea, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa upendo, ni Mungu anayesamehe. Naenda kuomba toba, alafu tukiingia kwenye maombi, Mungu anaenda kutengeneza sawasawa na mapenzi yake.
Sawa, nitajaribu kukupa nafasi nyingine ya mwisho.
Amina. Ubarikiwe sana. Umepatwa na nini? Oh, pole sana, pole sana, pole sana. Lakini mimi nikupe habari moja tu. Mungu anaweza kufanya. Mungu anaweza kufanya kitu chochote kile ambacho kwetu sisi kinakuwa kama ni kigumu kama binadamu. Naenda kukwambia habari moja tu leo. Mungu anaenda kutenda muujiza kwako kupitia hili. Yamkini Mungu ameshasema na wewe mara kadhaa, lakini umeshindwa kumuelewa, kusikia sauti yake, lakini Mungu ameruhusu hili litokee kwa sababu maalum. Tunaenda kuomba na mwenyewe unaenda kupokea uponyaji kuanzia sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuja mbele zako saizi na nyakati hizi Mungu. Nenda ukamnyoosha mkono wako Mungu. Nenda ukaondoe kila aina ambao ya maumivu ambao yamemtawala huyu kijana. Mungu, nenda ukanyoosha mkono wako. Yamkini umeruhusu hili litokee kwa sababu maalum ya Mungu. Basi nasi tunapokea makusudi yako Mungu, na mapenzi yako yatimizwe Mungu. Tunaenda kung'oa sumu ambayo imepandikizwa humu ndani kupitia nyoka aliyemgonga hapa, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai ikapita na kusafisha kila aina ya takataka iliyopo humu ndani ya Mungu. Yamkini nyoka wa kutumwa Mungu, yamkini ni mkweli Mungu uliruhusu kwa sababu ya makusudi yako, basi na mapenzi yako yatimizwe Mungu, katika jina la Yesu natoa kila aina sumu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunayeyusha katika jina la Yesu tunasambaratisha kila aina ya makusudi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kinyume na mapenzi yako e Mungu, katika jina la Yesu. Thank you Jesus. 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 Akisema ndio, Nani awezaye kupinga? Hakuna. Akisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Katika jina la Yesu. Habari yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Thank you Jesus. Wow. Unajisikiaje kuanzia sasa? Sema unajisikiaje? Kama bado tunatengeneza, maana Mungu yupo kwa sababu ya kwetu sisi. Mungu anatupenda sana sisi wanadamu. Mungu atazami dhambi tulizo nazo. Mungu ni Mungu wa peke yake. Yani Mungu ni Mungu wa kusamehe, Mungu asiye na matatizo yoyote yale. Zungumza, kuna tatizo? Hakuna. Huyo ndio Mungu aliye hai, Mungu ambaye anatakiwa kuabudiwa. Achana na maisha ya dhambi, mabange, achana nayo. Haijalishi uko na imani gani, fuata imani jinsi inavyozungumza. Fuatilia masuala ya dini. Mungu peke yake ndio anayetosha. Leo umeamini leo? Unaamini kama Mungu yupo? Amina. Thank you Jesus. Twende. Twende nikupeleke ukaombe toba ili Mungu apate kukusamehe. Twende hivi. Usijali, wewe umeshapona.